Sisi tumewaambia wasitushauri, watatuchanganya. Watu wache na kocha wetu.
Mfumo umetiki.
Yani hili ni bomu linaandaliwa jirani. Hey, wasione kwamba anagawa dozi za magoli mawili goli moja kwa wapinzani. Kuna mtu anaandaliwa bomu hapa.
Ni nani huyo?
Hii nakueleza.
Yule yule anajulikana.
Ataingia tu kwenye mfumo mwenyewe. Sasa huyo anayesema kwamba kocha hawamuelewi, watu wache, wasitushauri, watatuchanganya. Sisi kocha anatutengenezea timu. Tena sijawahi kuona kocha mzuri kama Romain Folz. Kwanza kocha vijana, pia anapenda vijana. Tatu, anatoa nafasi kwa kila mchezaji. Unatakiwa utambue Tanzania 2027 tuna host michuano ya AFCON, unaelewa? Nakupa hili na ulishike, uje unitafute 27 ikifika. Young Africans itaenda kutoa asilimia 75 ya wachezaji wa timu ya taifa. So nje so ndani, na kuhakikishia.
Asilimia
anachokitengeneza Romain Folz. Leo hii tunamzungumzia Edmund John, umeelewa? Offen Chikola, hao ni wazawa. Azizi Andabwile, huyo ni mzawa. Hiyo ni namba 6 ambayo Tanzania hatuna.
Azizi Andabwile.
Ehe. Nakueleza na yashike maneno yangu. Azizi Andabwile mimi nimeanza kumfuatilia akiwa anacheza Malawi. Ni mchezaji ambaye ilifikia hatua Malawi walitaka kumpa uraia kwa sababu ya kitu ambacho alikuwa anakifanya. Umeelewa? Amekuja Young Africans, Azizi Andabwile alikuwa anachezeshwa beki wa kati ambalo sio eneo lake. Umeelewa? Azizi Andabwile mimi kwa kuwa na ujua uwezo wake, ni mchezaji ambaye nilikuwa si appreciate watu wanavyosema kwamba aondoke. Ni mchezaji ambaye mimi nilikuwa najua siku akichezeshwa kwenye eneo lake kuna watu watakuja kumuomba msamaha. Leo hii una kiungo namba 6 amefunga Angola, amefunga hapa. Umeelewa? Nitajie kiungo wao mkabaji ambaye amefunga mechi ya kimataifa.